Macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Swali la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ujiulize kuhusiana na kusudi pengine ni kusudi ni nini? Na watu wengi sana hili swali limewasumbua sana. Wakati fulani nesi mmoja kule nchini Australia ambaye alikuwa anatibu watu ambao wana magonjwa wanakaribia kufariki kwa jina la Bronnie Ware, alikuwa anajaribu kuuliza watu walikuwa wanajaribu kufariki, wanaokaribia kufariki, alikuwa anauliza swali moja: kama tungekupa fursa ya kuishi tena, je, ungefanya kitu kile kile ambacho ulikuwa umekifanya? Watu wengi hao walikuwa na umri zaidi ya miaka 90. Asilimia 98 ya watu waliouliza walisema kama ningepewa fursa ya kuishi tena, ningeishi maisha tofauti kabisa. Walipoulizwa ungeishi nini, wengi walisema ningeishi kusudi langu. Sasa hili ni jambo ambalo watu wengi sana wanajijutia katika maisha yao. Na mwanafalsafa mmoja alishawahi kusema, anaitwa Mark Twain, alisema miaka 20 baada ya sasa utajutia zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya kuliko mambo ambayo uliyafanya. Kwa swali la msingi pengine kujua kusudi ni nini. Kusudi tunasema ni ile sababu iliyokufanya wewe uje duniani. Ni kitu kilichofanya wewe uumbwe. Kila kitu kina kusudi, hamna kitu ambacho hakina kusudi. Kwa hiyo kuna wakati ambako Mungu alipokuwa amekaa akawaza, akasema kuna mtu nitamhitaji wa kufanya jambo fulani duniani. Na mtu huyu anatakiwa awe hivi, azaliwe sehemu fulani, aishi namna fulani, awe na urefu fulani na awe na rangi fulani ili atimize lile kusudi. Kwa hiyo kwa maneno mengine, wewe kabla hujazaliwa kusudi lako lilitangulia. Kwa kusudi ni ile sababu iliyokufanya wewe uje hapa duniani. Na siku zote kumbuka, mafanikio yako yamefichwa katika kusudi lako. Kwa maneno mengine, ili kitu kifanye kazi kwa ufanisi zaidi, lazima ijulikane limeumbwa kwa ajili ya kusudi gani. Nitakupa mfano mdogo sana. Kwa mfano, unawezekana umeshawahi kuona remote ile ya kutumia kwenye television. Remote ina vitufe vingi sana vya kubonyeza, vinaweza vikafika zaidi ya 20. Lakini pengine nikuulize swali, wewe umetumia vitufe vingapi tangu umeanza kutumia remote? Wengi wanatumia vitufe vya kawaida sana, pengine cha kuwasha, cha kuzima, kupeleka mbele na kupeleka nyuma, pengine cha kubadilisha channel. Lakini katika vitufe vyote unaweza kukuta amevitumia vitufe ambavyo havifiki hata 10. Tafsiri yake nini? Vitufe vingine ambavyo haujavitumia vina kazi lakini wewe haujui. Na maana yake unashindwa kufaidika na nguvu ya remote kwa sababu haujui kusudi lake. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hata wewe usipojua kusudi lako hautaweza kuishi maisha yako katika kiwango cha juu sana cha ufanisi. Na cha muhimu sana cha kujua ni kwamba katika kusudi lako ndipo kuna thamani yako. Your value is hidden in your purpose. Ukishajua kusudi lako nini, hapo ndipo thamani yako ilipo. Kwa ujumla tunasema kusudi lako ni sababu iliyokufanya uje duniani. Labda pengine nikuulize swali, wewe unajua kwa nini umezaliwa? Haujazaliwa ili ule, alafu uzeeke, upate watoto, kisha unajenga nyumba, pengine unanunua gari, baada hapo unafariki. Utakuwa umeleta hasara kubwa sana duniani. Kuna kitu kikubwa zaidi kilichofanya wewe uje hapa duniani. Na ndio maana katika somo linalofuata tutajifunza unaweza kujuaje sasa lile kusudi ambalo Mungu alimfanya akuumbe hapa duniani. Kumbuka, bila kujua kusudi hakuna mafanikio. See you at the top.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.